Tanzania wenzangu, kati ya kitu nitawaomba na niko chini ya miguu yenu, waacheni Wakenya. Wakenya ni moto wa kuotea mbali. Wakenya sio watu wa kuwagusa. Mkenya sio mtu wa kumgusa. So napita kwenye comment na waona wewe na vifollowers vyako sijui 10,000, sijui 2,000, sijui 1,000, unajifanya unaleta mdomo. Wale watu ni wana ushirikiano, wale watu wanajua nini wanafanya kwenye haya maisha. So sisi team sifia sifia, they know themselves. Sifieni hao wabunge wenu wanakaa kuongea ujinga na upumbavu. Acheni Wakenya. Wakenya kwanza, mimi kwa kweli Wakenya na waheshimu watu ambao wana uwezo wa kushirikiana na wakapoteza akaunti yako dakika 5 tu, uwe Mkenya mwenzao usiwe Mkenya, unataka kubishana nao watu? Watu wamempiga mpaka rais wao, unataka kubishana na watu? Unakuwa uko mzima kwenye akili? Tuwaacheni Wakenya kama walivyo.
Aheshimiwe rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio kumfanyia bullying.
The pressure is getting.
Kama tunataka tuende kwenye debate za matusi, tutafungulia Doto Magari mmoja tu atamalizana nao.
Oya, Suluhu Hassan, mbwa wewe. Matako.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo.
Madam Suluhu pewa mimba. Yaani huyu mama ameshindwa nyinyi kumpea mimba Diamond, na hii ujasiri wako.
Dr. Samia Suluhu Hassan ana astashahada katika mafunzo ya takwimu Chuo cha Uchumi Zanzibar.
Hapa Kenya mtu wa PP1 ndio mtu wa university huko TZ.
Amepata mafunzo ya elimu ya juu Chuo cha Utawala wa Umma Lahore, Pakistan.
Kesho Oscar Sudi anakuja huko kuwafundisha. Huyo ndio mtu mjinga wa Kenya mwisho.
Astashahada ya utawala Chuo Kikuu cha Manchester.
Degree yenye Oscar Sudi ako nayo huko ni ma masters.
Nikagundua lipo tatizo kubwa sana la afya ya akili katika taifa hili.
Endo pewe mimba ndo ukuje ongeleshe wa Kenya, bloody fucking.
Doto Magari mmoja tu Kenya nzima watamtambua.
Na mjue kwanza kuongea English ndo mtu address.
Zidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu.
Shimu na hizi maviwete ziko hapa zinaomba kama nguruwe imekosa chakula. Kesho kwa train hadi Tanzania.
Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya.
Siwezi kuja Tanzania. Mahali pesa, mahali ukitoka hapa na 1000 huko ukienda pesa gunia.
Tanzania. Majenzi wa Tanzania. Majenzi wa Tanzania.
Lazima mtuheshimu. Kwanza nyinyi, mimi nashangaa maviwete wanatoka huko Tanzania, wanafikanga hapa Kenya aje kama wana mguu. Yaani kiwete amekubali atembee kutoka Tanzania hadi Kenya ili aishi tu Kenya. Kwa sababu hapa kuna freedom.
Makosa ni sehemu ya ubinadamu. Tanzania tunaomba.
Watanzania, ndugu zangu, wajua mimi wanawapenda sana. Kwa sababu mimi naelewa kuna tofauti baina ya Wakenya na serikali ya Kenya, Watanzania na serikali ya Tanzania. Hao ni watu tofauti wote. Hilo jambo mimi nalielewa. Ndio maana mambo mengine kama haya lazima tuende kuwe na ubalozi hapa katikati. Hatuwezi kwenda kimwijaku mwijaku tu mambo kihamasa hamasa. Yule Mwijaku alisikia akili ni nywele, kila mmoja ana zake, likakimbia kwa kinyozi. Hala, nipige kipara. Ambaki na bitwa lake sahi kama kaimati iliyochelewa kutolewa kwenye karai. Sikizeni niwaambie. Huku Kenya, baada ya Wakenya na serikali ya Kenya, kuna watu waitwa Wakenya mitandaoni. Hawa ni viumbe tofauti, hawa ni viumbe hawaeleweki. Wataneni nao, mimi nawaambia, hamuwawezi. Sisi miaka kadhaa tu hapa iliyopita, hata si kitambo sana, watu wanlala hapa siku hiyo kimya, usiku watu wanlala. Mara tusikia sauti ko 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 ko. Hey, bismillah, kunani? Kenda kiangaliwa State House, Uhuru yuko jikoni peke yake. Antia simu kwenye kinu yaiponda. Nini mzee amba kumama uzao sitaki kuwasikia hawa wa. Alitoka Twitter.
Na wakati huo ulikuwa ukifanya we mara onekano uko kwenye mto Yala huko. Na walimtia wazimu. Mtamweza nyinyi? Willy Mutunga huyu, Willy Mutunga. Aliambiwa mzee wacha rererere nyingi, nenda kasome katiba. Mtu alikuwa president wa mahakama ya Kenya ambao akasome katiba. Nyinyi mwangalieni tu rais wetu huyu William Ruto namna anavyopelekana nao. Afadhali kidogo ni kama yuwawajulia. Sijui kuna jina gani hajaitwa. Mara Lewis Hamilton, mara sijui El Chapo, Zakayo, Kasongo, sasa kuna one term. Yashuka nao tu mangoto mangoto. Ni mnataka kujitia kuyabeba kifuani mwanze kutukanana nao. Hamu wawezi nawaambia.
No, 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 Maina, you need to talk to your Gen Zs.
What have they done?
Wamelete shida Tanzania haijaionekana. They are hacking their systems. Eh? Kuna moja alihack government system akajiappoint kama provincial commissioner akajilipa 2.8 million. Sasa
He hacked into the government system, appointed himself as a provincial commissioner.
Yes. Na akajitumia 2.8 million.
I say Kenya sihami.
Na unajua ni 60 million Tanzanian shillings.
Oh, the 2 million ni ya Kenya. Oh, Lordy Lord.
Alafu jana mwingine anajiita Njeru, US based. Amehack Bank of Tanzania.
What do you mean?
Aka withdraw 200 million Tanzanian shillings. That's 9.5 million Na akatumia orphans wa Kenya, orphanage.
za Kenya.
Hiyo hata sio issue. Issue sasa wabunge wana discuss kwa parliament ya Tanzania mpaka na kizungu pale ni vita. It is not good. Na waambie kweli hawa. Maana ni wafedhuli, I don't care. Pressure pale.
I see you not.
Maana vijana wetu wao wana nidhamu na itikadi, lakini hawa wengine I don't know. Wale wa Kenya kuangalia watukutu wao watukutu tu. It has become hard. Why you say that? The president here. Na wewe waona rais wetu twamheshimu. You are the president, shu.
Is cool Shikuru.
Yeah, she's cool. Cool. Yeah, yetu twamheshimu na taadhimazi tunamheshimu. Yule wenyu where it is shoe. Throw.
Mna throw shoe kwake wewe.
Kwa shoe. Can you compare us? Huwezi tulinganisha sisi, huwezi tulinganisha. Nyinyi watu wa viatu.
We are not look alike.
How? It is becoming hard now. Hey, tuchoka, aisema tuchokesha.
Mama Samia Suluhu, ukitaka sisi kama Wakenya tukusamee na ulisema Steve Simple Boy lazima upe Steve Simple Boy mtoto. Tutakusamea.
Huyu Mama Samia mnayemwongelea sijui kama mnamfahamu.
Mwanamke mwenye hawezi simama kwa balcony kama hii akojoe. Hadi ndiye anasumbua wanaume kule Tanzania na wanaume wanapiga makofi.
Tulikosea kweli yule Martha Karua kumrejesha kule. Na ili kosa lisitokee tena hapa.
Ukiguza Martha Karua umeguza Kenya, Wakenya wote.
Mtu anakuambia tukasome kwao, tukasome nini? Kipi tukasome?
Do you know Instagram? Do you know where Mama Suluhu, do you know Instagram? Do you not write the phone? Mama Suluhu Hassan in English, not in Kiswahili.
Walishavuruga kwao. Nchi iliyobaki haijaharibika. Watu wako na usalama na amani na utulivu. Ni hapa kwetu.
Kina Diamond wanaenda huko anakula na pididu kwa matako, wanarudi kwa nchi yako.
Wao tuliwaona kule, walienda kunajisi mpaka bunge lao, nchi gani ile?
Kwani sisi kwenda parliament kukunywa breakfast ni shida?
Cha kusoma kwa Wakenya, isipokuwa Wakenya watoke kule waje wajifunze kwetu, waje watalii kwenye nchi yetu waone, wafundishe namna siasa inavyofanywa.
Hakuna siku nitaenda Tanzania, naenda kufanya nini? Ni sasa naongea venye nataka juu sitakuja.
Tanzania ni nchi tunayoheshimiana. Tanzania ni nchi ambayo tunaishi kwa urafiki.
Kazi ni kusikiliza wimbo za Diamond, kazi ni kutungatunga nyimbo za mapenzi, kazi ni kujaribu kushindana na wasanii we.
Wa wanaharakati ndani ya region yetu hii.
Kuanza kuvamia na kuingilia mambo yetu huku. Sasa kama kwao wameshadhibitiwa, wasije kutuharibia huku.
Suluhu wewe. Hii wiki wewe ni kichapo juu ya kichapo.
Tunawaomba Wakenya, hatuna ugomvi na Wakenya wa kawaida, tuna ugomvi na wanaharakati.
Mliona chenye tulifanya katika nchi yetu, tunakuja kuwasaidia.
Sasa wamemshindwa Ruto, sasa wanakuja kumchokoza Daktari Samia Suluhu Hassan.
Madam Speaker, forgive me this chance.
You Tanzania citizens, go to school and learn English.
Na kule Kenya tuwakamate hawa jenzi wakubwa.
Jenzi? Jenzi
Tukiamua tuamke mapema tena kucheza kalongolongo na polisi, kuna shida?
Unapomkuta mama mtu mzima, msomi aliyesoma sheria, ukimwangalia uso ule sijui ni mkorogo umedunda, sijui ni alisahau kupaka poda, anakuja kutuchonganisha. Ile sio hali ya kawaida.
Roho mbaya, sura kama nguruwe inakula mapera kwa bush.
Aidha, ninatangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti.
Vita itaendelea. Lazima uzae na Steve Simple Boy, mtoto cute. Cause huyo ndio handsome wa Kenya.
Na wasijenge mazoea, wakome. Wasijenge mazoea.
Tumeona tumehack nini ya polisi huko. Sasa mnaweza sema nini? Tutahack hata miguu ya Madam Samia Suluhu asifike State House ya huko.
Tumeanza kuona mtiririko au mwenendo wa wanaharakati ndani ya region yetu hii.
Tuko pamoja na tushapaka. Sababu kazi ni clearly mumeshindwa. Tunakuja kuwasaidia. Sisi ni Gen Z wa Kenya.
Sijui ni kuzembea au tumewalemea, na sitaki nionekane kama mimi nawaonea.
Wao wanasema wameendelea. Hivi unaendelea watu kila siku rais anapewa majina. Sasa hivi sijui anaitwa Heri Chapo, sijui mara Kasongo, kila siku mara anapondo viatu kwenye msafara. Tunataka tuwe na jeshi la design hiyo? Hapana, jeshi letu tunataka muendelee na mwendo mdundo ule ule. Mtu yeyote anayeingia Tanzania ajue ukileta mchezo Wambura yuko kazini na wenzie. Utanyea kwenye debe au utakula rungu. Hii ni haki yetu. Lazima tuilinde nchi yetu kwa wivu mkubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti.
You cannot inform me without my permission.
Order, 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 leader.
I'm sorry. You cannot inform me without my permission.
Honorable Millie, order.
Mr. Speaker, I've said it before this House before. I'm very fairly informed. I don't need Honorable Ichung'wah to inform me.
Leader, did you...
Are you mental? Are you out of your mind? Think about Kenyans that you are harassing.
Ambayo chukua AI.
Ni kama hizi habari sizipati vyema. Kweli leo nitashika dagaa kweli? Yaani hata ndoto langu tu ni Mkenya tu anipe 200, mimi nitaacha kazi yangu na familia yangu niende Amerikani.
Hii ni sherehe kubwa katika nchi letu za taifa kuu la Tanzania. Inject mama, inject. Wakenya watatukoma. Watatukoma. Wakenya watatukoma.
Kaka, kaka, kuja usikie habari hizi kutoka kwenye parliamenti.
Abdalla,
Wajenzi wa Tanzania. Wajenzi wa Tanzania.
Ni nani wa Kenya? Wa Kenya wanataka kuja kutuzongoa, kutuzingua na kutuondoa Dodoma.
Katika
Unasema unasikiza?
Sasa sisi ni Gen Z wa Kenya na sisi ni Wakenya wazalendo.
Kaka. Ni kama Dar es Salaam siku salama kaka.
Watanzania wamekuja sana. I thought we left these bimbos and imbeciles in limbo. I don't know why they are trying so much to be like us. Their politicians trying so much to fight us.
Like to address us and everything, especially the disrespect on somebody like Martha Karua. No, we ain't gonna tolerate that. Wacha niongee sasa lugha wataelewa. Mwachane na sisi, hamwezani na sisi. Kama bado mnaita, mwachane tu na sisi. Jana niliongelea mnaita activist mwanaharakati, na nyinyi mna harakati. But ni sawa. Nyinyi mna harakati baadaye. Sisi ni wanaharakati. Nyinyi mna harakati.
Hakuna kitu Kenya wameweza kutushinda. Tumewashinda kimaendeleo, tumewashinda kifedha, tumewashinda kiurais, hadi pia Kiingereza tumeweza kuwashinda. Hakuna kitu wanatushinda. Karibu.
Ningependa kusema Wakenya tuheshimini. Wakenya mtuheshimu kabisa, mtupe heshima yetu. Hamwezi kuja kwa taifa letu, nchi letu, alafu mnachora rais wetu vibonzo. Hatutakubali kumchora katuni. Wacha nimkaribishe Madam Mariam Omar Said. Karibu.
Kwanza sijui mbona walimtoa Martha Karua hapa hivi wakamrudisha Kenya ni mzima.
Karua.
Eh?
Karua.
Karura wakamrudisha Kenya ni mzima. Kwanza Wakenya wenyewe walevi. Wakenya wanashinda vilabuni kila siku. Wakenya wako kwenye divai na mapepo, yani Wednesday spirit ile kila siku kila siku. Wakenya wale walevi. Kama ni Kiingereza tumewashinda, Kiswahili tumewashinda, tuna Diamond, tuna Diamond, wao wana nani?
Wana Steve Simple Boy.
Wana Steve Simple Boy.
Willy Paul.
Eh? Willy Paul yule.
Willy Paul.
Kama ni Kizungu wa Kenya mkisema kwamba mjui Kizungu, tunajua Kizungu.
Willy Paul.
We are above you kwa Kiingereza. We are above them Kiingereza English wise.
Above them.
Yaani tuko juu yao.
Eh?
Tuko juu yao.
Tuko juu yenu Kiingereza, mtuwezi Kiingereza. Kile ambacho tunawaambia kwamba Wakenya mtuheshimu sisi kama Watanzania na tushasema hiyo. Pigeni makofi.
Sasa hivi vile tunaongea, wale polisi wa Interpol wamefika Kenya. Na sababu imefanya wafike Kenya ni sababu ambayo ni ya kufurahisha sana. Kuna Wakenya watatu huko Kakamega wameenda wakahack National Treasury ya Tanzania. National Treasury ni ile inaitwa hazina kuu ya serikali, imehakiwa. Sasa hivi vile tunaongea, Tanzania hawezi weka kodi, hawezi toa kodi. Sasa wameenda wakatafuta usaidizi kutoka kwa ma-Interpol. Sasa hivi vile tunaongea, kuna ma-Interpol hapa Kenya wanatafuta Wakenya watatu wenye wamehaka hiyo ni Treasury. Mimi nataka kusema hiyo kitu yenye Wakenya wamefanya ni kitu ambayo ni mzuri. Sasa nataka hizo pesa za Tanzania zitumike kulipa deni huko China na zitumike kufanya vitu zingine hapa Kenya. Hiyo ni point ama si point? Mimi niliambia Watanzania inafaa tumuombe msamaha, mseme mlifanya kitu mbaya kushika Martha Karua na Boniface Mwangi. Mkisha apologize na muachilie Tundu Lissu na ule mama aresign na aseme amejiuzulu. Hiyo ndio kitu Wakenya tunataka.
Luchivia, labda hujui ni nani utapigia kura in 2027, lakini ile kitu muhimu zaidi ni kwamba ujue yule mwenye hautapigia kura.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Are we together?
Uh-huh.
You may not know who you will vote for in 2027, but it is important to know who you will not vote for in 2027.
Yes. Hey. Hey.
The best way for Kenyans to vote in 2027 is two ways. One, don't vote for anybody who did not deliver when it came to their manifesto. Number two, do not vote for anybody who had any previous corruption cases. For example, when it comes to Sakaja, the current Nairobi governor wants to run for a second term. Now, I will be damned if I vote for Sakaja considering just one part of the manifesto, which is roads. He said that he will fix roads and he will fix drainage and water will be distributed to different parts of Nairobi. He said this and he has not delivered. Nairobi to go 2025, we are almost at the half of the year and the roads are flooding insanely, even if it rains just a little bit. So what logic would someone be using if they vote for Sakaja for the second time? What logic would somebody be using if they vote for Passaris, who is definitely probably going to run again for Nairobi Women Rep, and she has not been proactive in talking about femicide cases and protecting women, which is her job in parliament? If we just focus on those two things, not voting for anybody who had any corruption case and not voting for anybody who has messed up their manifesto, I feel like Kenyans will be really, really far. Instead of focusing on voting for somebody because of their tribe, because they paid you 200 shillings, because you are voting for them just so that they can remove somebody else and you hope that they are going to do something better. Please, I think it's time that we remove ourselves from the situation. And also to the Kenyan youth, we are the majority. When you look at people who are 35 and under, we are the majority when it comes to the population. By 2027, Let's say all of us will be adult status and all of us can get a voter's ID and actually vote. I am really, really, really encouraging people to register to vote when that time comes. Let's not vote for people because of any other reason except those two. Let's be logical this time, please. Like, our lives depend on it.
Kwani wewe utakubali upige kura mtu aibe? Wewe kama Mkenya mwenye unateseka as we speak now, utakubali uende upige kura 2027 alafu mtu achukue aongeze rais? Kwa sababu anatuambia kwamba hakuna rais ashawahi kuwa one term president. Sasa wanasema hata kama rais hatapita, watachukua kidogo kidogo kutoka kwa zile zetu waongeze rais apite. Kwani wewe kama Mkenya who are going through a very difficult times as we speak now, are you going to allow people to steal your elections? Kwani tutakuwa wajinga aina gani? Tutakuwa wajinga aina gani turuhusu watu waibe kura zetu yenye tumepiga na venye sisi tunateseka saa hii, ati waibe waongeze yule mwingine apate aingie kama rais? Kwani sisi tutakuwa wajinga aina gani? Si wajinga walisha Kenya? Sasa itakuwa aje mtu atuibie kura zetu?
Wakiiba itaungua. That is the truth of the matter.
No way.
That wakiiba, just like his agents have said that you know watajaza. The truth of the matter is wametuibia ya kutosha, wameiba pesa zetu za kutosha, wametuua ya kutosha. If William Ruto survives to the election na ajaribu kuiba, itaungua. And that's the truth of the matter.
2027, at the tallying center at the ward level, we will have Gen Z representatives to count the votes and to announce the votes. Alafu tutaungana kama Gen Z, kama ni Nairobi County, kuna Gen Z wa kule Githurai, Gen Z wa Kangemi, atatuambia ni ngapi na tutajua ni votes ngapi za rais zimepigwa katika Nairobi County, na tutafanya hivyo katika Kakamega County, tutafanya hivyo katika Bungoma County.
Hamna haja na magavana, ma MCA, mnataka zile za rais peke yake.
Lazima rais ametuchosha bana, lazima akwende nyumbani.
One time, one time, one time, one time, one time, one time. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Sikiza nini? Ground. Hatuongea. Sawa.
Hivi venye nanawa hivi ndo nanawa Ruto, nimenawa Ruto kabisa, nimenawa Ruto, nimenawa Ruto, Ruto Kasongo, nimekunawa, nimekunawa.
My people, unaingia Quiver alafu unaletewa one time kama chesa. Huh? Mulisema hamutaki kuchelewa in anything. Walai Kenyans, you never disappoint, and this is the reason as to why I just love my country Kenya. Munakuanga macho na munakuanga sete in anything. Anyway, aluta. The struggle continues. We have to drain the swamps.
Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio.
RutoMustGo. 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 RutoMustGo.
Enyewe, enyewe RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. Wash fire, RutoMustGo. Enyewe, enyewe RutoMustGo. By the way, RutoMustGo.